Joshua Mbithi yu mbioni kutengeneza sabuni. Yeye huketi mlangoni mwa nyumba yake na kuanza kazi. Hapa lake ni kuchanganya aina mbalimbali za kemikali anazohitaji. Ni kazi inayohitaji ustadi juu ili kufahamu kazi hii.
Ukishika na mikono bila gloves inaku affect. Hata kuna time ili ni affect sana mwili yangu yote, nikapatwa na nini.
Mchanganyiko wenyewe kwanza hushikana kama gundi, anaendelea kukoroga huku akiongezea maji.
Shikana, after kushikana, so unaweka maji.
Ni kazi ambayo humpa riziki yake na kama kijana barobaro anapata riziki ya kihakika.
Kazi yenyewe inanisaidia na kulipa nyumba, kununua mavazi, chakula.
Punde baada ya mchanganyiko wenyewe, anaongezea maji na rangi maalum ili sabuni yake ya maji ipendeze, na hapa yu tayari kuweka kwenye mikebe maalum kwa ajili ya kuuza. Hapa akisaka riziki yake hivi na hivyo kuwapa changamoto wengi wanaosaka riziki.
Nawaambia wazidi tu tia bidii na wamwombe Mungu na Mungu atatenda kwa maisha yao. Mungu awaonekanie.
Sabuni kufikia hapa utakuwa umeipata uinunue tayari kwa matumizi, shughuli nzima ikiashiria jitihada za kutumia rasilimali zilizopo, kujiendeleza kiuchumi na kufukuza umaskini. Joy Nzula, Undugu TV.